Ni Reverend Dominic Memeo, the Senior Pastor Ruiru End Time Harvest Christian Center. Mimi ni baba wa waimbaji hawa. Wapendwa, jina wimbo limerudiwa katika Biblia mara 186, na kwa sababu hii usisikilize wimbo tu, mbali Mungu anaongea ndani. Kwa hivyo, karibuni watu wa Mungu, msikilize nyimbo hizi, kwa maana Mungu atawabariki.
Mwana mpotevu alikwenda, alikwenda kwake Pia usishuhudie uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani chochote alicho nacho, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani chochote alicho nacho.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako aliyewatoa nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wako aliyewatoa nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe nayo miungu mingine. Usilitaje bure jina la Mungu, ikumbuke Sabato yake Bwana. Imeandikwa, wewe usiibe, pia usishuhudie uongo. Mimi ndimi Bwana Mungu wako aliyewatoa nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wako aliyewatoa nchi ya Misri.
Atakapokuja Yesu Bwana pamoja na jeshi la mbinguni kweli,
Ilikuja kuchukua wote wanaofanya mapenzi ya Mungu kweli.
Kila jicho litamwona Bwana Yesu ndiye mwana wake Mungu kweli.
Pia wayatendayo maovu watakuwa na siku ya shida kweli.
Ewe ndugu, ewe dada yangu, kitambo kidogo Yesu aja kweli.
Jitakase, jiweke tayari na uwe mmoja wa safari kweli.
Yesu pia ana ujira kumlipa kila mtu kazi yake.
Ndugu, tujitengeni na dhambi ili atukute tu tayari kweli.
Kwa kula vizuri,
ili hata nayo magonjwa yasipate nguvu.
Mungu aliniumba mimi niutunze mwili,
sababu mwili ni hekalu lake Bwana Mungu.
Mungu ataka niutunze kwa kula vizuri,
ili hata nayo magonjwa yasipate nguvu.
Nasema
kuleni vizuri, mjenge mwili kwa kula vizuri, tuvute magonjwa.
Sababu
ni kwa kula vyema twaweza kupona magonjwa yaliyo mwilini mwetu.
Nasema
kuleni vizuri, mjenge mwili kwa kula vizuri, tuvute magonjwa.
Sababu
ni kwa kula vyema twaweza kupona magonjwa yaliyo mwilini mwetu.
Wengi wamechafua mwili kwa kula vibaya.
Pombe, sigara, hata bangi, madawa ya kulevya.
Mungu amenipa chakula cha kujenga mwili.
Mbegu, mboga, hata matunda ni chakula bora.
Wengi wamechafua mwili kwa kula vibaya.
Pombe, sigara, hata bangi, madawa ya kulevya.
Mungu amenipa chakula cha kujenga mwili.
Mbegu, mboga, hata matunda ni chakula bora.
Nasema
kuleni vizuri, mjenge mwili kwa kula vizuri, tuvute magonjwa.
Sababu
ni kwa kula vyema twaweza kupona magonjwa yaliyo mwilini mwetu.
Nasema
kuleni vizuri, mjenge mwili kwa kula vizuri, tuvute magonjwa.
Sababu
ni kwa kula vyema twaweza kupona magonjwa yaliyo mwilini mwetu.
Pia neno la Bwana Mungu ni chakula bora.
Tukilizingatia vyema, tutakula vyema.
Mungu ataka mwili wako nayo roho yako.
Vyote viwe na afya nzuri kwa kula vizuri.
Pia neno la Bwana Mungu ni chakula bora.
Tukilizingatia vyema, tutakula vyema.
Mungu ataka mwili wako nayo roho yako.
Vyote viwe na afya Akuokoe, akuepushe na moto, akuokoe, ili urithi uzima, akuokoe.
Kumbuka alivyosema Yesu Mwokozi, wengi watakuja kwa jina langu mimi. Kumbuka alivyosema Yesu Mwokozi, wengi watakuja kwa jina langu mimi.
Watapoteza, wengi watapoteza, wakijifanya manabii wa uongo, wakitumiwa na yule mwovu Shetani. Watu wa Mungu kweli watapotezwa, watapoteza, wengi watapoteza, wakijifanya manabii wa uongo, wakitumiwa na yule mwovu Shetani. Watu wa Mungu kweli watapotezwa.
Sikia sauti yake anakuita, uliye mbali njoo karibu na Yesu. Sikia sauti yake anakuita, uliye mbali njoo karibu na Yesu.
Akuokoe, oh akuokoe, hizi ni siku za mwisho, akuokoe, akuepushe na moto, akuokoe, ili urithi uzima, akuokoe, akuokoe, oh akuokoe, hizi ni siku za mwisho, akuokoe, akuepushe na moto, akuokoe, ili urithi uzima, akuokoe.
Kumbuka alivyosema Yesu Mwokozi, wengi watakuja kwa jina langu mimi. Kumbuka alivyosema Yesu Mwokozi, wengi watakuja kwa jina langu mimi.
Watapoteza, wengi watapoteza, wakijifanya manabii wa uongo, wakitumiwa na yule mwovu Shetani. Watu wa Mungu kweli watapotezwa, watapoteza, wengi watapoteza, wakijifanya manabii wa uongo, wakitumiwa na yule mwovu Shetani. Watu wa Mungu kweli watapotezwa.
Kumbuka alivyosema siku za mwisho, upendo wa watu wengi utapungua. Kumbuka alivyosema siku za mwisho, upendo wa watu wengi utapungua.
Watu wapende fedha kuliko Mungu, watakuwa wakaidi waovu sana. Hizi ni siku za mwisho, tubuni dhambi, tubuni dhambi, Yesu karibu kuja. Watu wapende fedha kuliko Mungu, watakuwa wakaidi waovu sana. Hizi ni siku za mwisho, tubuni dhambi, tubuni dhambi, Yesu karibu kuja.
Haleluya, sote kwa kumshangilia Mwokozi aliyezaliwa ni Mkombozi, nchi na mbingu zote tufurahi.
Zote.
Tuimbeni sote haleluya, sote kwa kumshangilia Mwokozi aliyezaliwa ni Mkombozi, nchi na mbingu zote tufurahi.
Amezaliwa kwa ajili ya kutukomboa sisi.
Amezaliwa kwa ajili ya kutukomboa sisi.
Nabii Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu.
Nabii Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu.
Zote.
Tuimbeni sote haleluya, sote kwa kumshangilia Mwokozi aliyezaliwa ni Mkombozi, nchi na mbingu zote tufurahi.
Zote.
Tuimbeni sote haleluya, sote kwa kumshangilia Mwokozi aliyezaliwa ni Mkombozi, nchi na mbingu zote tufurahi.
Dunia yote tushangilie kuzaliwa kwa Yesu.
Dunia yote tushangilie kuzaliwa kwa Yesu.
Ameuacha utukufu azaliwe kama mtu.
Ameuacha utukufu azaliwe kama mtu.
Zote.
Tuimbeni sote haleluya, sote kwa kumshangilia Mwokozi aliyezaliwa ni Mkombozi, nchi na mbingu zote tufurahi.
Zote.
Tuimbeni sote haleluya, sote kwa kumshangilia Mwokozi aliyezaliwa ni Mkombozi, nchi na mbingu zote tufurahi.
Zote.
Tuimbeni sote haleluya, sote kwa kumshangilia Mwokozi aliyezaliwa ni Mkombozi, nchi na mbingu zote tufurahi.
Zote.
Tuimbeni sote haleluya, sote kwa kumshangilia Mwokozi aliyezaliwa ni Mkombozi, nchi na mbingu zote tufurahi.
Yesu wao walidhani amekwisha, lakini baada ya siku 3 Bwana Yesu akafufuka. Na sasa huyo Bwana Yesu ni mfalme juu mbinguni, alienda kutuandalia makao kwake. Atakuja kutuchukua twende naye kwake mbinguni. Tubuni, Yesu akija atukute tayari. Na sasa huyo Bwana Yesu ni mfalme juu mbinguni, alienda kutuandalia makao kwake. Atakuja kutuchukua twende naye kwake mbinguni. Tubuni, Yesu akija atukute tayari. Baada ya kifo walimtesa kwa kumpiga kwa mijeledi, taji ya miiba walimvika, aliuona uchungu mwingi. Kabla ya kifo walimtesa kwa kumpiga kwa mijeledi, taji ya miiba walimvika, aliuona uchungu mwingi. Na sasa huyo Bwana Yesu ni mfalme juu mbinguni, alienda kutuandalia makao kwake. Atakuja kutuchukua twende naye kwake mbinguni. Tubuni, Yesu akija atukute tayari. Na sasa huyo Bwana Yesu ni mfalme juu mbinguni, alienda kutuandalia makao kwake. Atakuja kutuchukua twende naye kwake mbinguni. Tubuni, Yesu akija atukute tayari. Yesu ni njia tena uzima, ukimwamini utaokoka. Mungu amemfanya daraja ya kutufikisha juu mbinguni. Yesu ni njia tena uzima, ukimwamini utaokoka. Mungu amemfanya daraja ya kutufikisha juu mbinguni. Na sasa huyo Bwana Yesu ni mfalme juu mbinguni, alienda kutuandalia makao kwake. Atakuja kutuchukua twende naye kwake mbinguni. Tubuni, Yesu akija atukute tayari. Na sasa huyo Bwana Yesu ni mfalme juu mbinguni, alienda kutuandalia makao kwake. Atakuja kutuchukua twende naye kwake mbinguni. Tubuni, Yesu akija atukute tayari.